Okay, hii ni Kitenge TV, kumekucha jijini Tanga, siku ambayo tunasubiria mchezo kati ya Coastal Union na Yanga, mchezo wa ligi kuu, na tupo mitaani hapa kuangalia mashabiki wakizidi kuchukua jezi zao kujiandaa kwa mchezo wa leo mchana saa 10 kati ya Coastal Union na Yanga. Inakuwaje dada?
Safi kabisa
Uko fresh? Shabiki wa Yanga bila shaka.
kabisa, yani
Okay, mchezo wa leo unaonaje? Utakuwa vipi?
mchezo wa leo nauona kabisa na mategemeo ya kushinda.
Kwanza unaona mategemeo gani?
Tumetoka Dar mpaka huku Mkwakwani kuja kuzifata pointi 3. Hatuna maneno. Yanga tuna jambo letu mwaka huu, tumeamua.
Mbona kama hujiamini hivi?
Najiamini, siwezi nikakosa kujiamini.
Au muamini Sarpong?
Tumetoka Dar mpaka huku na matumaini na wachezaji wangu na matumaini na kocha wangu. Ushindi muhimu, tuna jambo letu. Wape salamu, wape salamu.
Au sio? Yeah, umeona mlivyokuwa mna struggle kupata pointi 3 pale kwa Mkapa. Unafikiri Mkwakwani itakuwa rahisi?
Ya rahisi kabisa, yani kitonga slope kabisa kama ilivyokuwa Tanga, na imani pointi zetu tunazipata yani bila shaka yoyote. Wape.
Nipe kikosi chako unachokiaminia leo kitafanya hatari.
Kwanza kabisa naanza na golikipa wangu Mechecha Mnata, Mwamnyeto, Lamine Moro, Michael Sarpong, Deus Kaseke, Kisila Kisinda, Faisal Toto, Haruna Niyonzima baba mzazi na wengine kibao. Pointi 3 muhimu. Tuna jambo letu.
Waambie kitu wa mashabiki wa Coast.
Wajipange, tuna jambo letu. Yaani iwe jua iwe mvua, 3 muhimu.
Lakini unajua kwamba mnyama anakupumulia, anakaribia hapa, yuko karibu. Hiyo haikupi pressure.
Nakwambia hivi, hainipi pressure kwa kuwa mimi pointi tayari ninazo mkononi. Yeye bado hajazipata, mpaka azipate ndio atanipa pressure. Nani kama Yanga? Hayupo. Sisi ni wananchi, tumeamua mwaka huu tuna jambo letu.
Okay. Ni mashabiki wa Yanga, unaona dada akiwa anaelezea anavyojiamini leo kuweza kuchukua pointi 3 pale Mkwakwani, watu wakizidi kununua jezi. Na kwaje bro?
Shwari, nakuaje?
Kama kaa.
Fresh.
Shabiki wa Yanga, naona unachukua jezi yako kujiandaa na mchezo mzee.
Na mwanangu.
Bana, pointi 3 leo zinapatikana kweli Mkwakwani?
Hakika. Mimi nina uhakika wote yani mjomba. Uhakika.
Nini kinakupa kiburi yani? Unadhani ni nini ambacho kinasababisha Yanga waweze kuchukua hizo pointi 3 mbele ya Coastal Union?
Kwanza katika msimamo wa ligi wajua Yanga inaongoza ligi mpaka sasa hivi. Na toka ligi ianze timu ambayo haijafungwa ligi kuu ni Yanga mpaka sasa leo. Kwa hiyo kufungwa itakuwa ni ngumu sana uhakika kwa sababu timu yenyewe pia imejipanga. Kwa hiyo uhakika panapo tuna uhakika.
Yanga amekuwa akistruggle kupata ushindi kwa bao moja moja na kutoonesha kandanda safi ambavyo mashabiki wanahitaji. Unadhani leo Mkwakwani patakuwa rahisi kupata hizo pointi 3?
Ya ni ngumu kweli, ila mwalimu atazidi kuongeza ujuzi wake kutokana na kweli timu ilikuwa ushindi wake ni mdogo mdogo, goli moja mara suluhu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda timu inaimarika. Na pia ukiangalia game mbili tatu zilizopita juzi kati kulikuwa kuna majeruhi wengi, kuna kina Saido alikuwa hapo, huyu Yakubasoni. Kwa hiyo na imani leo wote wako vizuri. Kasoro Saido ndio akuja kwenye timu, lakini na uhakika leo point tatu tutazichukua Mkwakwani.
Lakini unamzungumzaje mnyama ambaye sasa hivi anakukimbiza sasa hivi? Huoni kama analeta hofu kwamba mnaweza msichukue kombe msimu huu?
Mnyama kweli yuko vizuri, amejipanga. Kwa hiyo tuko kwenye mapambano kweli. Inaweza tupita au sisi tukaendelea kufanya vizuri mpaka ligi ikaisha. Kwa hiyo bado hatuwezi kujua bingwa nani safari hii.
Okay, wakati nyewe mmekuja hapa Mkwakwani kuchukua pointi 3, mnyama yeye anakula pipa kwenda kucheza na El Merreikh, na kwa muda mrefu sasa mmekuwa mkoi pipa, na inaonekana kama Yanga mfanye vizuri. Nadhani msimu huu Yanga mtaweza kuwakilisha nchi kimataifa kama mnyama anavyofanya,
Ya tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kwenye ligi kuu tukachukua, au tukikosa ligi kuu tukachukua FA. Kwa hiyo mwakani Mungu akajalia hapo tukaenda klabu bingwa au shirikisho.
au sio? Ni majaliwa, lakini unajisikia kujiamini kweli au
Uhakika, uhakika.
na Yanga?
Leo nampiga Coast. Coast ilikuwa ya mwaka jana, sio mwaka huu. Coast ya mwaka jana ilikuwa imara kabisa.
Kipi kinakupa jeuri wakati tumeona pale kwa Mkapa una struggle kupata pointi 3?
Wachezaji
Kwa Mkapa tunaona pointi 3 zinapatikana kwa ugumu kabisa.
Nakwambiaje, kwa Mkapa ilikuwa anapatikana kiugumu, wachezaji wangu walikuwa wanaumwa.
Leo vipi?
Sasa hivi wachezaji wapo ambao wako salama salimini. Na pili haitoshi napata jeuri, Coast ya mwaka jana ndio ilikuwa imara, mwaka huu mbovu. Umeona pale Taifa nimempiga goli hizi? Si ndio? Na pointi hizi? Kwa hivyo Coast hana nguvu. Coast ya mwaka jana ndio ilikuwa Coast.
Kalinyo leo tunamkosa vipi?
Karinyo hata nikimkosa mimi bado nimeweka watu na viungo kibao.
Sina shida, nina viungo kibao, nimesajili viungo kibao. Kwa hivyo sina tatizo.
Hem, nipe kikosi chako ambacho unahisi kama leo kikipangwa hicho anakufa mtu.
Mimi kikosi chote nimekiamini. Kikosi chote alioniletea GSM nimekiamini. Kila kikosi alioniletea GSM kwangu ni bora. Siwezi kuchagua wachezaji wote ni wa kwangu. Na hata wakipita hapa na gari, hata ukingojea gari likipita labda limetoka huko labda napita, lazima likifika akijua Mama Manji liko hapa, lazima watoto wangu atoe shingo. Wao Mama Manji lazima nipigie makofi. Kwa sababu najua watoto wote ni wa kwangu. Sina mtoto wa kumchagua huyu ni mzuri huyu ni mbaya, hapana.
Mama Manji, unafahamu kwamba tuko Mkwakwani lakini na Coast wako nyumbani. Kwa nini unakuwa na uhakika hivi?
Hata asaidiwe na Simba. Hata asaidiwe na Simba. Najua wameroga sana ndani, wameroga sana barabarani. Mpira ni hapa ta, ta, ta. Mpira sio kuroga bwana. Kakudanganya nani?
Kwa hiyo kuwa nyumbani kwa Coast ya kukuogopesha kabisa.
Hiyo bwana we, Coast ilikuwa mwaka jana nishakwambia wakati wapo akina Mwamnyeto. Wapo yule mtoto ambaye ameenda Azam. Safari hamna Coast, Coast imeoza. Coast ya watoto, Coast ametoka mazoezini juzi, ndani walikuwa wanacheza na nani wale? Walikuwa wanacheza na UF. Anatoka ndani wanagombania na maji chupa moja anakunywa watu wanne. Anakunywa huyu anakunywa chupa moja watu wanne. Hiyo
Mnyama anasogea sogea kidogo, pointi zimebaki chache, unalisemaje?
mimi ndugu yangu nakwambiaje? Mimi kama Yanga. Tuangalie, mimi siwezi kuzungumza habari za mnyama. Sisi hiyo ndio mwiko wetu tulivyofundishwa. Tuongelee Yanga kama Yanga. Simba nao waongelea kwao, si watu ingilie sisi. Kila mmoja aongelea kwake. Siwezi kumsema mnyama, siwezi kuongea nini. Mimi na mnyama sio ugomvi, ni mtu na mtani wangu. Na ndio maana kwenye misiba tunazikana. Kwa wale waliochukua kadi, lakini wale wasiochukua kadi, usajili mpya wa mitaani ndio wanaosumbua, lakini sisi Dar es Salaam tunaishi vizuri.
Yote tisa leo pointi 3 ni uhakika Mama Manji.
Mimi naondoka na pointi 3 na magoli 3 au 4. Yaani ikipunguza sana magoli 2.
Mama Manji anasema leo Yanga anaondoka na pointi 3 na magoli 3. Tusikilizie tuone kitakachotokea. Tusije tukawa hatuwezi kuongea tena.
Nitafute, niko hapa. Niko hapa hapa.
Imeisha hiyo. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Usisahau kutufuata kwenye YouTube channel yetu ya Kitenge TV na kusubscribe pia kwenye mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter @KitengeTV. Hala boy.